Council of Governors wametangaza wakasema ya kwamba sio Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu peke yake na Nakuru ambazo ziko na shida. Hivi sasa tunaona watu wanakufa katika nchi yetu ya Kenya. Sasa kuna nguvu imeanza kutoka kule chini kwa sababu ya maafa mengi ya kuambia Uhuru Kenyatta, funga Kenya yote, tufunge Kenya yote. Watu wameanza kusema tumekufa, tunakufa, tufunge Kenya yote. Sasa watu wanaumia hivi sasa, na Kenya je, yote ikifungwa tutakuwa vipi? Na inafungwa kwa sababu ile mikakati ambayo inawekwa, sisi wananchi tunakiuka, tunajiona ya kwamba tunajua zaidi. Kazi yetu ni kumtukana Uhuru Kenyatta, kutukana serikali bila kujiuliza wewe mwenyewe umefanya nini kujiokoa na kuwaokoa wenzetu na wengine wetu. Hapa Machakos hivi sasa tunawazika watu kila siku kadhaa. Hatujai kuwa na mazishi mengi hivi katika kaunti ya Machakos kama vile tuna mazishi hivi sasa. Makueni ni hata zaidi ya Machakos. Kitui pia imefika upande wetu. Kajiado ukiangalia, Kenya nzima, Mombasa, Kisumu, watu wanaanguka wanafariki kwa sababu ya corona. Na kufunga nchi itatuumiza kiuchumi. Kwa hivyo ikiwa Wakenya wataendelea na tabia yao kusema haisawa tu, tuendelee tu vile ilivyo, hatufuati sheria, hatufuati mikakati, basi ikifikia mahali endelee kupanda, inamaanisha ya kwamba Kenya yote itafungwa. Tuone kafyu ya saa 12, tunakaa nyumbani, tunajifungia hapo, tunaumia kiuchumi kwa sababu hatukuwa na nidhamu ya kusema ni afadhali kuzuia kuliko kutafuta tiba. Hapa Tala juzi tulienda tukaona ni mchana, baa zimefungwa, watu wamekaa huko backyard wanakunywa pombe. Kwani ukikataa kuungana na watu kwa baa ukunywe pombe siku moja siku mbili utakufa? Haukufi. Mimi nimeangalia kwa essential foods, sijaona beer. Essential foods for survival, sijaona whiskey. Kama unataka kunywa kinywaji, nunua kinywaji, kunywa ndani ya nyumba yako. Hakuna mtu amekusambia usikunywe, kunywa ndani ya nyumba yako. But don't go and conglomerate with other people. Unapata hapo, unaletea bibi yako, unaletea bwana yako, unaletea baba yako, wanakufa kwa sababu ya tamaa yako na kukosa nidhamu. It's very serious. We are quite overstretched right now as counties. Here, people are gasping for air. Gasping for air. They are drowning and dying because of lack of oxygen, because of a disease, and mainly because of people really not respecting the regulations. Uhuru Kenyatta has not locked up the country because he wants to lock up the country. No, it's because we don't do this, we may go the Brazil way. We may go the other ways. Kwa hivyo, we have to pull together as Kenyans. Kila siku tunawapoteza watu ambao hawangepaswa kufa kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao kweli hatujawaelewa kabisa. Hatujui ukiupata kama utaupata tena, hatujui kwa nini unaua watu wengine na wengine hawakufi. Ni ugonjwa ambao pia umetupa tatanishi, hatuuelewi kabisa. Jambo la muhimu ni kwamba usisubiri mpaka uwe mgonjwa ndio ujue kama mwili wako uko sawa ama kama ugonjwa huu utaweza kukuua. Tumeona vijana wa miaka 30 hana ugonjwa wowote, yuko sawa, hana kitu, amepimwa kila kitu, yuko sawa kabisa, na ugonjwa huu unampata, unaingia kwa mafua, anafariki, anazikwa. Tunaona wazee wa miaka 95 anapata ugonjwa huu, yuko na magonjwa mengi, ni mzee na bado anapona na amerudi nyumbani, yuko sawa. Kwa hivyo hatufahamu. Kwa hivyo wakati ufahamu jambo lazima ujikinge. Na sisi katika nchi yetu ya Kenya tunajua ya kwamba uchumi umedidimia kwa sababu ya COVID na mashida zingine. Na uchumi utaendelea kudidimia ikiwa ugonjwa huu hautasita. Kama kafyu ni ya saa 2, saa 2 ni saa 2. Wakati kafyu ilikuwa ya saa 1, si watu walikuwa wanaenda nyumbani by saa 1? Sasa imekuwa ya saa 2, sasa ndio umeona sasa saa 2 huwezi make. Na saa 1 you used to make. Saa 1 watu walipigwa mkwaju, wakapigwa rungu, ndio sasa wakaenda nyumbani saa 1. Which is bad. We shouldn't have to beat our people for our people to actually follow the law. It is bad to abuse people. Sasa watu walipotandikwa wakatandikwa, kila mtu anaenda nyumbani saa 1. Sasa ikafika saa 2, we are too busy. Kuna jam. Si ujipange bana.
Tujipange tufike nyumbani mapema. Na hizi zimewekwa nyumbani mapema kwa sababu ukiangalia nchi ya Canada hivi sasa imefungwa. Hakuna kutoka nje. Kama unakaa kwa apartment building, huwezi toka mlango wako ukaenda kwa corridor ukamwona jirani yako, it is illegal. Na watu wanakaa ndani ya nyumba, hawatoki hata nje ya nyumba. Andu makwa ma Masakũ tũmanye kana wona mũndũ ũkũvungũa bar, andũ maũnyw'a, andũ mena mĩkanĩlye, andũ matekwatĩĩa sheria, ũmanye andũ asu meenda ũkũaa. Nĩ kyaũ kĩ vinya kweteela mwei ũmwe maũndũ makaseũva, tũkaendeea na maisha maitũ? Nĩ lazima ũkaya raha yaku, nĩ lazima ũkatukiwa, nĩ lazima ũkakomana na andũ ũkakũna siasa, nĩ lazima na andũ imaũkw'a. Vaa Masakũ tĩthika andũ kĩla mũthenya nũndũ wa corona. Kwoou mbona tũkwenda maisha maitũ mathi na mbee, tĩekane na kũlũkũlũ, tĩkĩe mask, tũthambe moko, tĩkale mũsyĩ. Ũwau ndũkaa kũũmantha mũsyĩ, nĩwe ũlatasya sokonĩ ũkaete mũsyĩ. Kwoou tĩkale mũsyĩ. Na nĩenda ũtũngĩa mũvea andũ aa mooka ũmũnthĩ kũtũnenga syĩndũ ithi, oxygen ya ũtetheesya amwaitũ na anau, kũtũnenga ngũa sya ndakĩtalĩ sya kwĩkĩa maikakwate mowau maitũiita, kũtũnenga syĩndũ ithi matũnenga nyingĩ sya ũtũtetheesya nginya mbesa, nĩ kana andũ maitũ matonye kũtetheka. Andũ aa maitũtetheesya tikamonie kĩvũthya, methe nĩmooka vaa, matũetee syĩndũ ithi syoo, mathooete mbesa nĩ kana Akamba maitũ ma Masakũ maikakw'e, nao maumĩla vaya menũkĩte, mayona mũndũ akinyĩte, ona ndekĩte mask, ndekwisũvĩa. Angĩ mausũĩte matatũnĩ, angĩ mausũĩte bodaboda, angĩ mekala vaa mainyw'a ũkĩ, matekwĩsũvĩa. Na maumisye mbesa ĩ, matũokwe, meona te andũ ma ngũĩ.